Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina naitwa Mussa Sowa au DR. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unaoona hapa ni dawa kubwa sana na ina miujiza mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Unaiona hapa, huu ni mlenda wa wima. Kwa sisi Wanyaturu Singida tunauita mlenda wa wima. Hii dawa unaiona hapa ina uwezo wa kukufutia nembo za kichawi. Na maanisha nini? Washirikina wanapohitaji kukufanyia hasadi, kukuloga, na maanisha wachawi na mashetani, wanakuja katika mwili wako nyakati za usiku, wanachukua baadhi ya vitu katika mwili wako, kwa mfano nywele zako, kucha zako na sehemu zako za siri kule, wanachukua chukua vitu kwa njia ambazo wanazifahamu wao, kisha wanaenda kutengeneza kimvuli. Ina maana tayari, alafu wanachukua ile nembo kupitia kimvuli chako wanakuwekea katika uso wako. Basi wewe unapokuwa unaishi katika makazi yako unakuta mambo hayaendi. Unasema hapana, huku Singida maisha magumu, ngoja niende Zanzibar au niende Dar es Salaam au nihamie Kenya nikatafute maisha upya. Unafika kule pia unakutana na hali ngumu ile ile au inaongezeka. Kumbe ni nini? Umechukuliwa kimvuli na umewekewa nembo katika uso wako. Kwa kila unapokwenda wao wanakuona, alafu wale washirikina wa sehemu nyingine ulikohamia wanakuwa wanajua kwamba wenzetu wamemloga fulani bini fulani, wameishia hapa. Kwa huyu na sisi tunatakiwa tumuendeleze, tumloge huyu, tumfanyie hasadi mpaka afe huyu. Na ndivyo inakavyokuwa. Unashangaa maisha yanakuwa magumu, pesa upati, kila unakachokifanya riziki hazifunguki, uonekani kwa matajiri wewe wala kwa maskini, uthaminiki, unapita mtaani unatemwa mate, yaani unakuwa kama ni mzoga wakati wewe sio ni mzoga jamani. Hii dawa unaiona hapa ina miujiza mingi sana ya kurudisha kimvuli chako na vile vile kwenda kuondosha nembo za kichawi ulizofanyiwa na washirikina. Unaweza vipi kuondosha nembo za kichawi ili uwe huru na maisha yako? Wachawi watakapokutafuta katika rada zao, watakapokwenda kwa waganga katika darubini zao wasikuone, ili wasikufanyie hasadi na urejeshe kimvuli chako, waache kukukontrol wewe kupitia dawa zao na ushirikina wao. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Unachotakiwa kukifanya, utakuja katika mti huu, utapiga magoti, utasema: ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi, wewe unajua siri hii ya mti huu ya Rabbil Alamina, wakati unaota mpaka ulipofikia sasa, ya Rabbi, wewe ndio umeutunza ya Rabbil Alamina. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, najua kwamba ya Rabbi wewe unaishi na watu wazuri na watu wabaya ya Rabbil Alamina. Hata mimi katika mgongo wa ardhi ya Rabbi naishi na watu wazuri pamoja na watu wabaya. Na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, kama ambavyo unawasaidia watu wabaya, unawapa riziki na wanafanikiwa katika mambo yao mbalimbali, basi na mimi nakuomba ya Rabbi unijibie dua yangu ya Rabbi. Maisha yangu yamekuwa kama ni yenye laana ya Rabbil Alamina, sionekani kwa matajiri mimi wala kwa maskini ya Rabbi, siheshimiki mimi ya Rabbi, mpaka paka wangu wa nyumbani ananidharau, hadi panya wananicheka ya Rabbi. Nakuomba ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril, unisaidie ndapokuchukua mzizi wa mti huu na majani haya ya mlenda wa wima ya Rabbi, nikaonekane kwa matajiri ya Rabbi, nivume kwa kheri wala sio kwa shari ya Rabbil Alamina, na niondoshe nembo za uchawi zilizofanyika katika mwili wangu. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Ibrahim katika moto. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie ya Rabbil Alamina kama ulivyomsaidia Mtume Muhammad katika pango. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kama ulivyomsaidia Nabii Musa na jeshi la Firauni ya Rabbi, ukamnusuru ya Rabbi. Nami naomba uninusuru ya Rabbi, nembo zote nilizowekewa za kishirikina za kichawi ziondoke ya Rabbil Alamina. Basi utachukua majani haya, utachukua na mzizi huu, kisha utaenda kuzunguka mti wa mfungutua au muhegea au mvunge. Ule mti wa mfungutua unakuwa unazaa matunda makubwa hivi. Hayo matunda mara nyingi yanatumika kutengeneza shape. Utauzunguka ule mti mara saba.
Kabla hujazunguka utaenda na udi saba, utawasha chini katika ule mti wa mfungutua, kisha utauzunguka, utatiania: enyi wafalme wa mti huu, nimekuja mimi, naombeni mnistiri, mnisaidie jamani, mimi na tatizo moja mbili tatu, kila ninachokifanya mimi sionekani, nina hasadi, nina nuksi, mimi nahitaji niondoshe nembo zote za kishirikina katika mwili wangu. Basi utauzunguka ule mti mara saba, utatiania na kukumomba Mwenyezi Mungu, utavua viatu, kisha utachukua yale magome ya jua linapotoka na jua linapozama, kisha utakuja utachanganya hizi dawa mbili kwa pamoja na huu mlenda wa wima utauchanganya. Kisha utachukua matunda ya mti wa mfungutua pia utayachoma moto, utapata usembe, utachanganya. Wakati unakoga unatiania, unasema: ya Rabbi, kama mimi nishakulogwa katika siku ya Jumatatu, ya Rabbil alamina, na jinsia ya kike au ya kiume, kama nishakulogewa choni, nimelogewa baharini, nimelogewa nchi kavu, nimelogewa makaburini, mimi nimelogewa njia panda, nimelogewa katika miti mikubwa na midogo, nimelogewa katika visima ya Rabbi, nimelogewa katika mito ya Rabbil alamina, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, katika siku hii ya Jumatatu ya Rabbi, naondosha chale zote za kishirikina na laana zote na mizimu mibaya ya kimaskini naiondosha mimi, na ushetwani na majini yote naiondosha katika mwili wangu. Nahitaji niwe huru ya Rabbi, na kuomba unisaidie ewe Mwenyezi Mungu. Utatiania kuanzia siku ya Jumatatu kama nilivyokuelekeza, utakuja siku ya Jumanne mpaka siku ya Jumatano, Alhamisi, siku ya Ijumaa mpaka Jumamosi na Jumapili, wakati unakoga unajimwagia yale maji. Utakapomaliza basi hapo hapo zile chale zitafutika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utakuwa huru. Washirikina wakikutafuta katika rada zao hawakuoni. Wakitaka tena wakufanyia hasadi kupitia ule mdoli walioutengeneza kule, wanakuwa hawakuoni. Kila wanapokutafuta hawakuoni, wewe unakuwa huru na maisha yako. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kuwasiliana na mimi DR. MUSSA, bonyeza alama ya jumlisha 255718589352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.